Cancer of what?
Sarcoma.
Okay.
Inaitwa sarcoma, high grade.
Sarcoma.
High grade.
Uliambiwa nini inasababisha?
Hata daktari
Hawajui.
Na anasema ni ile aggressive, walitumia that word aggressive.
Aggressive cancer.
Walisema it's a very bad cancer. Wakasema niko na growth kwa mapua.
Uko na
Growth.
growth kwa mapua.
Yeah. Eh, so akaniambia hiyo growth lazima itolewe.
Okay.
So ndo mzee tukaanza kwanza kuwaza maneno ya surgery itakuwa vipi. Wakaniambia nitarudi tena nifanyiwe test zingine, nifanyiwe scanning. So kufanyiwa hiyo scanning ikaonyesha tena hiyo growth imerudi. Daktari akasema itabidi tena tu nirudi surgery. So nikafanyiwa hiyo surgery mwezi wa tano. The first one was in September 2021. June damu tena ikarudi. Sa hiyo nimetembea different hospitals, nimetembea almost five different hospitals in Nairobi, nje ya Nairobi, kutafuta for solution. The more ninaenda situation inaworsen, eh? Hata hao wanachanganyikiwa, wanasema hawajui kutaenda aje. So the last one nikiwa hapo Nairobi, ndo madaktari wanaangalia, wanaona hii ni kama wakasema ninafaa nifanyie sasa another check up, nifanyie hizo test, nifanyiwe scanning. Sasa nikapatikana, wakasema ni saratani. Hiyo kitu iliniuma, nililia na venye ninasema mzee amenishikilia sana sana, amenishikilia. Yeye ndo ananipea hope, ananiambia wewe usifikirie mambo ya saratani, wewe una saratani na wewe mama utapona, mama utapona, utapona, usikuwe na wasiwasi, mimi niko na wewe hapa hivi. So ikasemekana ninafaa nifanyiwe surgery, na hii surgery itakuwa kubwa sana, inaweza tolewa macho, part of one side of my face. Hata daktari aliniambia uso yangu mmoja hii side itatolewa yote. Mzee akasimama na mimi, tumezunguka na yeye mahospitali nao venye situation imekuwa ngumu, ndo akaadvaisiwa, akaambiwa ukitaka kuokoa mama peleka yeye India kwa sababu.